Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na kila Muislamu atakayemfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zanguni, kama tunavyofahamu na kushuhudia sote ni kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tayari Shaaban imekwisha tufikia, lakini katika yale ambayo nakusudia kuyazungumzia katika siku ya leo itakuwa ni mwelezo, yani mada yetu ya leo ni mwelezo kuhusu funga ya baada ya nusu ya Shaaban. Ndio mada yetu ya siku ya leo, mwelezo kuhusu funga baada ya nusu ya Shaaban, ndio mada yetu ya leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ili jambo kwa kweli lina uzito au limeleta utata baina ya wajuzi kutokana na hadithi moja tu ambayo imeonekana kuwa kidogo inapingana na zingine, lakini hii ndiyo fiqhi. Fiqhi ndivyo ilivyo. Alfiqhu huwa alfaham. Katika lugha ya Kiarabu au kilugha, maana ya fiqhi maana yake ni kufahamu. Na katika kitengo cha fiqhi, ikiwa wanavioni watatofautiana, hilo ni jambo la kawaida, kwa kuwa jambo la fiqhi huwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa wale ambao ni wafikishaji wa dawa ufahamu tofauti. Ufahamu ni tofauti. Kwa hiyo nasaha ambayo nitaitoa kwa wale ambao ni maamuma, jambo ambalo lolote utaliona ni la tofauti, jambo lolote ambalo utaliona ni la kifiqhi la tofauti, haifai wewe maamuma pindi atakapozungumza shekhe mwingine katika mafunzo yake, wewe katika kuuliza swali ukauliza, nilimsikia shekhe fulani anasema kuhusu hilo jambo, vipi kuhusu ile kauli yake na kuhusu hiyo kauli ambayo unaizungumza wewe? Hiyo haifai kufanya hivyo kama maamuma mzuri. Maamuma mzuri hupashwi kufanya hivyo, inakuwa ni njia ya kuchonganisha wajuzi wenu, ni njia ya kuchonganisha wajuzi wenu, kwa kuwa jambo la fiqhi huwa lina tofauti kutokana na uelewa wa wajuzi wenu. Kwa hiyo ushauri ambao nitautoa kwa maamuma wote au kwa Waislamu wote kwa jumla, haifai pindi utakaposikia shekhe fulani kazungumza jambo kidogo linapingana na la shekhe mwingine, ukienda kumueleza yule shekhe ya kwamba nilimsikia shekhe fulani akizungumza hivi na hivi, na hiyo kauli yako iko kinyume na ya kwake, sasa tuchukue ya nani? Mbona mnatuchanganya? Hapana. Mimi ushauri ambao nakupeni katika jambo lolote la kifiqhi, jambo lolote ambalo lina utofauti, ni wewe maamuma, baada ya kusikiliza hizi kauli za huku na kule, kuchuja na kutazama ile ambayo Utaona ina nguvu au inaeleweka katika akili yako, fuata, wala hautolaumika kwa kuwa ni jambo tayari la tofauti. Wa alaikum salam. Kwa hiyo hilo jambo ambalo ningependeleni kukunasihini. Ikiwa yoyote katika wajuzi atakuja hapa mbele na kukufunzeni mambo mkaona kidogo yako tofauti na yale ambayo nakufunzeni, mjue ya kwamba ni mambo ya kifiqhi, na mambo ya kifiqhi sio mambo ya kivita. Kila mtu anafikisha sawa na gisi ameelewa, na mtu hachukuliwi makosa kadri na atakavyokuwa ameelewa. Sawa ndugu zangu, ni wewe sasa utachuja. Ukisikia haya ambayo yamezungumzwa yako tofauti na yaliyozungumzwa hapo kabla, ni wewe ukae chini uchuje, kisha ufuate pale ambapo utapapenda. Hapana kuchonganisha mashehe kwa kusema shehe fulani nimesikia anasema kinyume na unavyosema wewe. Hapana, utakuwa unachonganisha wajuzi. Sawa ndugu yangu. Naam. Mada yetu ya leo, mwelezo kuhusu funga baada ya nusu ya Shaabani, ndio mada yetu ya leo. Ila kabla ya kutoa mada hiyo, ningetoa pongezi kwa kila ambaye amejipa jukumu la kuweza kuanza jambo hili la funga ya mwezi wa Shaabani. Ni pongezi kwake kwa kuwa kafata suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufunga kunako mwezi huu, kwa kuwa wengi katika watu katika mwezi kama huu wengi wameghafilika, wengi wamezama katika maaswi, wakidai ya kwamba wanaaga yale madhambi ambayo walikuwa wakiyafanya katika miezi ya nyuma. Kwa hiyo walevi kwa sasa wanalewa sana, wanafikia hatua ya kulala kwenye mifereji. Wazinifu wanazini sana. Watu wa batili wote wanafanya batili yao kwa sana, wakidai ya kwamba mwezi Ramadhani unakuja utapita mwezi mzima bila kufanya batili zetu. Kwa hiyo inabidi tufanye kwa kuaga, yani tumalize kiu yetu yote, kwa kuwa mwezi mzima wa Ramadhani utapita bila kufanya batili yetu hiyo ambayo tu ni wenye kuifanya. Kwa hiyo wao wanafanya madhambi kwa sana wakidai kuwa wanaaga, wewe unafanya jambo la saumu kwa kumwiga mtume wako. Pongezi, pongezi kwa Muislamu yoyote ambaye atakayejitolea kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Shaabani. Kwa hiyo tunakuja kwenye mada yetu bila kupoteza muda, mwelezo kuhusu funga baada ya nusu ya Shaabani. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamu sote wanadamu. Anatufahamu sote wanadamu undani wetu, kila kitu anatufahamu. Na bila shaka wanadamu tumegawika makundi matatu. Tumegawika makundi matatu. Kuna wale ambao ni wepesi katika utekelezaji jambo. Sawa ndugu zanguni, kuna wale ambao ni wepesi katika utekelezaji jambo. Hilo ni kundi la kwanza. Maanake suala la kufunga hamna tatizo, anafunga kwa wepesi kabisa. Suala la kuswali ana mwepesi kabisa sana tu. Yaani yeye amejaliwa uwepesi katika utekelezaji jambo. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna wale ambao ni wazito katika utekelezaji jambo. Hilo ni kundi la pili. Kuna mtu yeye namna alivyo ni mzito katika kutekeleza jambo. Kuna mtu yeye kufunga kwa kweli ni uzito mkubwa sana kwake. Na kuna mwingine ambao ni huyu wa mwanzo, kufunga kwake ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo katika ile kundi la pili la hawa watu ambao ni wazito katika utekelezaji jambo, ni wale ambao wanafanya jambo kwa uzito sana. Nafikiri nyote mko mashahidi wa hayo ninayoyazungumza. Na kuna wale ambao wako kati kwa kati. Kuna mtu sio mwepesi wala sio mzito, yuko zake kati kwa kati. Yeye akiamua kufanya jambo basi analifanya. Si kusema kwamba ana wepesi sana wala ana uzito, hapana, yeye yuko zake kati kwa kati. Haya ni makundi matatu ambayo tumegawika wanadamu. Tumeelewana vizuri? Kuna mtu ambaye ni mwepesi katika utekelezaji jambo, kuna mtu ambaye ni mzito katika utekelezaji jambo, na kuna mtu ambaye yuko kati kwa kati. Na inshallah Allah aweke wepesi.
Tupate kufahamu au kuelewa kwa wepesi haya ambayo ninakufikishieni insha Allahu taala. Kwa wale ambao ni wazito katika utekelezaji jambo, hawa watu kwa kila mtu anajijua, na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwamba mtume alikuwa azungumzi matamanio ya nafsi yake, bali alikuwa akizungumza wahi aliyofunuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo anateremshiwa kisha anazungumza. Kwa hiyo zile hadithi ni wahi na Qur'ani na yeye ni wahi. Sawa ndugu zanguni? Naam. Kwa hiyo kuna wale watu ambao ni wazito katika kufunga. Sasa hawa watu, kuna hadithi ambayo imekuja pia ni hadithi sahihi. Hadithi sahihi tutakuja kuiona namba yake na namna inavyosema. Kwa hiyo kuna wale watu ambao ni wazito katika kufunga. Hawa watu ikiwa labda watafunga baada ya Shaabani, baada ya ile nusu ya Shaabani, ikiwa watafunga hapa katikati sawa na uzito walionao au sawa na namna walivyo kuwa wao ni wazito katika kutekeleza mambo, akifunga hapa kwenye nusu ya Shaabani hapa, maanake baada ya nusu ya Shaabani, akifunga hapa katikati, kwa kuwa yeye amekutwa ni mzito katika kutekeleza, akifunga ile nusu ya baada ya Shaabani, itafikia kipindi akianza Ramadhani ataona kuwa Ramadhani ni ndefu, haiishi. Sawa ndugu zanguni, ikiwa mtu atafunga baada ya zile siku 15 akafunga mpaka kwenye siku 28 au ngapi, alafu baadaye Ramadhani akafuka naanza somu ya Ramadhani, kwa kuwa yeye ni mzito katika mambo ya kufunga, itabidi aone Ramadhani ni ndefu, haiishi. Na hapa itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Huenda Ramadhani haikatikizie katikati au aimalizie, lakini kwa roho mbaya, vitu kama hivyo. Sasa watu kama hawa ambao ni wazito katika jambo la funga, kila mtu anajijua nafsi yake, yeye ndo atajipima, ajijue yuko wapi. Akijua ni mwepesi, mashallah, ana ruhusa ya kufunga baada ya Shaabani. Tutaona hizi hadithi ambazo ziko mbeleni inshallah. Ili kundi limeeleweka. Pia hii hukumu inamgusa yule mtu ambaye ni mdhaifu wa mwili, ni mtu ambaye mwili wake ingawa anafunga, anajua mimi ninafunga kwa kujikaza tu, lakini nguvu ya mwili wangu ni ndogo. Ramadhani mashallah anafunga yote kabisa naimaliza, lakini Ramadhani inaisha, unamuona mtu kabisa mwili umechoka. Sasa huyu mtu ambaye anajijua kwa nguvu ya mwili wake ni ndogo, haifai na yeye kufunga baada ya Shaabani, baada ya hii nusu ya Shaabani haifai, kwa kuwa katika hii nusu ndio anapashwa kupata mapumziko na kutengeneza na kujenga nguvu mpya ya kukabiliana na somo ya Ramadhani. Sawa na udhaifu wa mwili wake, anaweza kafunga baada ya Shaabani, hii nusu ya Shaabani ikafikia Ramadhani mwili umechoka, akaumwa katikati ya Ramadhani, sawa na udhaifu wa mwili wake. Kwa hiyo ni kila mtu ajichuje. Kwa hiyo hawa watu wa namna hii, hawa watu wawili ambao niwaambia, mwenye uzito katika kutekeleza mambo au yule ambaye ni mdhaifu wa mwili, hadithi hii ambayo naenda kuisoma ndio inamgusa, kwa kuwa itamfanya Ramadhani aifunge kwa tabu au aifunge kwa roho mbaya, kwa kuwa ataona haiishi. Ndio hadithi ikateremka ambayo ni sahihi, ambayo imepokewa na Ibn Majah, hadithi ya 1651. Na hii hadithi ndio imeleta utata baina ya wajuzi. Hii hadithi imekataza kufunga baada ya nusu ya Shaabani. Hadithi zingine zinaruhusu mtu kufunga baada ya nusu ya Shaabani, na zote ni hadithi sahihi. Sasa hili jambo likapelekea baadhi ya wanazuoni kudhoofisha hii hadithi, na ilikuwa ni sahihi kuidhoofisha kwa kuona ya kwamba inagongana na zile zingine. Lakini hii hapa inawalenga watu haswa, ni yule ambaye ni mzito sana wa kufunga, asifungi baada ya nusu ya Shaabani, inabidi achukue mapumziko ili Ramadhani aianze na nguvu mpya. Au yule ambaye ana mwili mbovu mbovu, inabidi hapa katikati achukue nguvu mpya ili afunge Ramadhani vizuri. Sawa ndugu zanguni, huyu ndo anakatazwa kufunga baada ya Ya nusu ya Shaabani, kutokana na hadithi hii ambayo ni upokezi wa Ibn Majah, hadithi ya 1651, nasema ani nabii, inaanza an Abi Hurairata qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira au amesimulia Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehma na amani, idha kana nisfu min Shaaban, itakapofika nusu ya Shaabani, fala swauma hatta yajia Ramadhan, hapana kufunga mpaka ije Ramadhani. Sawa ndugu zanguni, hii ni hadithi inakuja kuleta katazo. Mtume anasema idha kana nisfu min Shaaban, itakapofika nusu ya Shaabani, fala swauma hatta yajia Ramadhan, hapana kufunga mpaka ije Ramadhan. Bimaana hapa ni kwa wale watu wawili ambao nimekuambieni, mtu mzito katika kufunga inabidi apate mapumziko hapa ili Ramadhani aifunge akiwa safi na nguvu mpya, sawa na ule mdhaifu wa afya yake inabidi apate mapumziko hapa ili Ramadhani afaulu kuifunga yote. Sawa ndugu zanguni. Na tukasema ikiwa mtu ataenda kinyume, mtu anajua kwa mbovu kafunga nusu ya Shaabani hapa, kuna uhatari wa Ramadhani kuifikisha katikati ikakushinda. Ndio maana hadithi inalenga watu wa namna hiyo. Sawa ndugu zanguni, kwa yule ambaye hayumo katika kundi hili ambayo nimelisema, ni mtu ambaye akifunga hakuna tatizo lolote, hakuna shida yoyote kwake, baada ya nusu ya Shaabani anaruhusiwa kufunga. Sawa ndugu zanguni, sawa, tumeelewana ndugu zanguni, ndivyo mambo yalivyo. Hii hadithi nafikiri utakaposikia mtu anakukataza kufunga nusu baada ya Shaaban, au utakaposikia mtu anakuambia atamkataza mtu yoyote kufunga nusu baada ya Shaaban, basi atakuwa amesoma hii hadithi ya kusoma zingine hadithi za kufanya nini, za kuruhusu kufunga baada ya Shaaban. Na yule ambaye ataharamisha, sawa, yule ambaye ataharamisha watu kufunga, maana yake ikiwa labda mtu ataharamisha watu kuzidisha kwenye saumu ya 15, basi huyo atakuwa amejishughulisha na hii hadithi. Na yule ambaye atapasisha kufunga baada ya Shaabani, alafu hii hadithi akaidhoofisha kwa sababu huenda hakufikiria hizi hali tofauti za watu ambazo nimekuelezeni hapa. Tunaelewana vizuri? Naam. Tunaendelea. Hadithi za kuruhusu kufunga baada ya Shaabani, baada ya nusu ya Shaabani. Ila kabla ya kuendelea huku, kunako ya makundi matatu ni bainisha kidogo. Hawa watu ambao ni wazito katika kufunga wapo, ndio, na tumeelewana vizuri na tunakubaliana ni kwamba hata ikitokea mtihani labda ikafikia labda wakati wa daku wakawa wamepitiwa na usingizi, wakapitiliza, wakaamka kumekucha, utazame namna wanavyopaparikaga watu wa namna hii. Mtu anakaa itizama daku, wewe ndo nimepitiliza au niko naota? Ye vitu vya kuzobea kufunga sio mudi zake, ye sio mambo yake zaidi zaidi. Hapa nitaka kuonyesha kama kuna watu ambao kufunga ni vitu vya kawaida kwao na kuna wale ambao kwao ni uzito. Hao ambao kwao ni mazito wasifungi baada ya Shaabani, wachukue nguvu mpya Ramadhani waifunge vizuri. Sasa hao watu ambao ni uzito kufunga ndio pale daku kama amepitiliza na itazama, wallahi anashindana na roho, ni ile kwa kujificha au afu wao wanaandaa daku kalikali, mara kuku kwa nani, maroe kibao, singa, majuisi, vitu vizito vizito, kwa kuwa wao ni watu watakagi tabu. Sawa ndugu zangu. Sasa ikiwa akapitiliza, wallahi kama Allah akumkaza imani kidogo ajikaze, anaweza akala chumbani kimya kimya, akasema hii kuku mimi siiachi, nimeandaa kuku yangu kwa tabu, nimeandaa kwa shida, nimeitafuta kwa shida, alafu napitiliza. Mungu naye anaona bana, atanisamee kuacha kuku.
Hata nisamee na yeye anaona. Nani akwambia kama ni kipofu? Huyo ni mtihani tu umetokea. Jikaze. Wape watoto wajilie zao, ni riski yao. Au kama utaona tabu hiyo kuku yako unaipenda sana, iweke utaifuturu jioni, lakini usipapariki kutaka kuharibu funga ya siku hiyo. Hapana. Kama ni vitu ambavyo haviwezi kuharibika, basi viweke, utavila kwenye iftari. Na kama ni vitu vya kuharibika, wape watoto wajilie zao, si lazima ule wewe. Wewe ni umelazimishwa kufunga kwa kuwa muda wa kufunga tayari umewadia, funga. Kwa hiyo nafikiri mko mashahidi nyote ya namna watu wanavyopaparikaga ikiwa wamepitiliza kwenye daku au watu ambao ni wana uzito katika kufunga. Kama Allah kumkaza imani kweli ni hatari, anakula. Anakula kabisa. Lakini kwa wale watu ambao ni wepesi katika kufunga, hata akipitiliza kula daku ya usiku wa mwezi wa Ramadhani, anachukua vitu vya kawaida, wala havimvurugi akili. Anawapa watoto mwe njooni mle zenu bila kinyongo chochote, kwa kuwa yeye ni mtu mwepesi. Ndio maana nimekutofautisheni hali za watu ili mfahamu. Sawa? Siku utamsikia shekhe anadhoofisha hii hadithi, usimlaumu, ndio uelewa wake umeishia hapo. Na yule ambaye ataisahihisha alafu akakataza watu wasifungi baada ya nusu ya baada ya Shaabani, ujue yeye alipokea hii, hakusoma za kuruhusu baada ya Shaabani, nusu ya baada ya Shaabani. Kwa hiyo ni zote zinatumika, inategemea na hali. Kwa wao wazito na wabovu wa mwili wa kiafya, wao wasifungi baada ya Shaabani katika hali ya kuchukua nguvu mpya ili waifunge Ramadhani kwa uzuri zaidi. Na kwa wale ambao mambo ya saumu kwao hayana shida, wanaweza wakafunga baada ya nusu ya Shaabani, hakuna tatizo, kwa kuwa wao wamekutwa ni watu ambao hawana noma yoyote. Nafikiri tumeelewana ndugu zanguni. Naam. Tuendelee. Tunasoma sasa hadithi za kuruhusu kufunga nusu baada ya Shaabani ili tupate kumaliza somo letu la siku hii ya leo inshallah. Nimechukua hadithi mbili. Hapana, nimechukua tatu za kwenye Sahih Bukhari za kuruhusu kula baada kufunga baada ya nusu ya Shaabani, inshallah zitatufaa. Hadithi ambayo inaruhusu mtu kula, inaruhusu mtu kufunga baada ya nusu ya Shaabani, moja wayo ni hadithi inayopatikana katika Bukhari, hadithi namba 1914. 1914 inasema hivi: An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume juu lake rehma na amani, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmaini. Mtume anasema asiambatanishi, yani mmoja wenu asiambatanishi Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Tusikilizane vizuri. La yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmaini. Anasema mmoja wenu asiambatanishe Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Tunaelewana vizuri? Kwanza tumeelewana makusudio. Maana kwa mfano bado siku mbili Ramadhani ienee. Hizi siku mbili hapa mtu asifunge, au siku moja hapa mtu asifunge. Makusudio mtu asikamatanishi nini? Shabani na Ramadhani ndio makusudio. Maana yake ni nini? Amesema siku mbili, siku moja au mbili kabla ya nini? Ya kufika Ramadhani. Maana yake nini? Maana yake saumu za nyuma ya hapa mtu anaruhusiwa kufunga. Sijui kama tunaelewana vizuri hii hadithi jinsi ilivyo. Nasema la yataqaddamanna ahadukum ramadhana bisawmi yawmin au yawmaini. Sema mmoja wenu asiambatanishe Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake. Bimaana sio kesho Ramadhani wewe unafunga leo. Unafunga Shabani ya leo, kesho Ramadhani. Hiyo umekatazwa. Sawa? Mtume amesema uache siku moja au mbili hapa katikati ili visikamatane yani. Bimaana siku zingine za nyuma mtu anaruhusiwa kufunga. Mtu anaweza kafunga tarehe 1 mpaka tarehe 27 za Shaabani, mtu anaruhusiwa. Sawa na hadithi ilivyo wazi.
Tunaelewana vizuri? Hadithi iko wazi. Mtume akaendelea akasema, illa an yakuna rajulun kana yasumu saumahu. Sawa, akasema isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa akifunga saumu yake. Exception hapa yani ka exceptionnel, yani manake huyu mtu yeye ambaye anafunga saumu yake ndo anaruhusiwa kufunga katika hizi siku mbili ambazo zimekataa. Saumu yake hapa inakusudiwa saumu nyingine kinyume na Shaabani ambayo mtu huyo amelazimika kuifunga katika hizi siku mbili ambazo zimekatazwa ili Ramadhani ifike. Kwa mfano mtu anafungaga lundi na jeudi, Ijumatatu na Alhamisi, sawa? Leo ni Alhamisi, sawa? Alafu kesho ni Ramadhani, na yeye kawaida yake ni kufunga Alhamisi na Ijumatatu. Sasa huyu mtu kwa sababu ni kawaida yake kufunga, ni somo kinyume na Shaabani, lakini ni kawaida yake kufunga hizi lundi jeudi, yeye anaruhusiwa kufunga. Mtume amempa udhuru akasema huyo anaruhusiwa kufunga hata kama kesho ni Ramadhani, leo ni Ijumatatu, mtu anaruhusiwa kufunga kwa kuwa ni kawaida yake, huyu ameachiwa. Au labda mtu amekuwa ameghafilika akakumbuka, ya Allah, nakumbuka Ramadhani niliwahi kula siku moja Ramadhani ya mwaka jana, alafu bado siku moja kisha Ramadhani ingie, ile siku inayobaki huyo anaruhusiwa kuifunga kwa kuwa hafungi Shaabani, anafunga siku saumu nyingine kinyume na ile ya Shaabani. Ikiwa mtu atafunga saumu nyingine ambayo amelazimika kuifunga au amependelea kinyume na funga ya Shaabani, basi mtu huyo afanya nini? Ameruhusiwa, ruhusa amepewa. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo ya kwamba mtu kufunga saumu ya kwanza mpaka ya 27 anaruhusiwa. Au hata kama mtu ataamua bwana, mimi nafunga saumu ya 20 mpaka ya 25, akaanzia hapa hapa katikati mpaka kwenye 25, ni mtu wa saumu, yeye anaruhusiwa, hamna tatizo. Sawa ndugu zanguni, hii ni hali ambayo ni hadithi ambayo inabainisha wazi kuwa mtu anaruhusiwa kufanya zake hivyo. Inaeleweka? Naam. Hadithi nyingine ambayo inapatikana katika kitabu Saum, katika Sahihi Bukhari, upande wa kitabu Saum, babu saumi Shaaban, mlango unaozungumzia funga ya Shaaban. Nimeweza kuwakilisha saumu hadithi hizi mbili kwenu ili tupate kupata ujuzi kupitia hadithi hizi mbili inshallah, kwa kumalizia inshallah. Hadithi nyingine nayo zungumzia masala haya, an Abi Salamata, kutoka kwa huyu Baba Salama, anna Aishata radhiyallahu anha haddathathu qalat, asema Aisha alimueleza huyu Abu Salama akisema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban, anasema sikupata kumuona mtume akifunga mwezi sana kama alivyokuwa akifunga nini mwezi wa Shaaban. Fa innahu kana yasumu Shaabana kullahu, hakika yeye alikuwa akifunga Shaabani yote. Hapa kwenye neno yote tuelewane vizuri, hii yote haikumaanisha mwezi mzima. Ili yani hii hadithi itakuja kufasiriwa na hadithi ya mbele. Ndio ni makosa mtu kusoma hadithi moja, ni makosa mtu kusoma hadithi moja. Hapa hili neno ya kusema alikuwa akifunga saumu yote haimaanishi eti Shaabani yote alafu akamatanisha na Ramadhani. Tutakuja kuyaelewa huku, kwa sababu katika Kiarabu au katika lugha ya Kiarabu, ikiwa tuchukulie kwa mfano chupa la maji, yanakosa maji kidogo tu ili chupa lote likamilike kwa kujaa sana, inaitwa tu chupa limejaa. Au kwa wale ambao wanatumia maji ya kinju, wakinunua huo wanaona kule juu kuna sehemu ambayo imebaki iko wazi, lakini inaitwa chupa limejaa, ila panakosa sehemu kidogo. Na katika lugha ya Kiarabu ni hivyo hivyo, katika kitu kikubwa paikosa sehemu kidogo kinaitwa tu chote kama kimeenea. Sawa ndugu zanguni, anasema lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban, anasema sikupata kumuona mtume akifunga mwezi sana kama alivyokuwa akifunga Mwezi wa Shaabani. Fa innahu kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa akifunga Shaabani yote. Hii yote haimaanishi siku zote 30 au 29 au 30 akamatanisha na Ramadhani, hapana. Alikuwa akiacha siku kidogo kama hii hadithi ilivyofasiri huku, alikuwa anaacha siku mbili au moja, alafu ndo anafunga Ramadhani. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ile hadithi ambayo nimekutajieni kabla inafasiri alikuwa akiacha siku mbili au moja, anapumzika, alafu ndo anakamatanisha na Ramadhani. Sasa ile hadithi inafasiri ili neno, sio kama tunaelewana? Kwa hiyo sije mtu akachukua Shaabani na Ramadhani akavikamatanisha vyote miezi miwili mfululizo, hapana, atakuwa anakosea. Tumeelewana hapa vizuri? Naam. Ili neno kufunga Shaabani yote maana yake ni kufunga Shaabani isipokuwa sehemu chache tu ya Shaabani ndio alikuwa akila siku moja au mbili au hata tatu hivyo. Sawa ndugu zanguni, haya hadithi ambayo inaweka wazi zaidi hii kauli ya Bi Aisha ambayo upokezi wake unafanana vile vile kama ilivyoanza ile, ndio inakuja kubainisha vizuri hii Shaabani yote hapa maana yake nini. An Abi Salamata, kutoka kwa Abi Salama, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah juu lake rehma na amani, yasumu hatta naqula la yuftir, mtume alikuwa akifunga mpaka tunasema ya kwamba hatofuturu. Sikilizeni hadithi ndio ya mwisho kwa kumalizia somo letu insha Allah. Anasema mtume alikuwa akifunga mpaka tunasema ya kwamba hatokula. Wayuftiru hatta naqula la yasumu, na alikuwa akila mpaka tunasema ya kwamba hatofunga. Kabla ya kuendelea hapa kuna tafsiri mbili. Alikuwa akifunga tunasema ya kwamba au tunadhania, tunafikia hatua ya kudhania ya kwamba hatakula, na alikuwa akila tunafikia hatua ya kuwazia au ya kusema ya kwamba hatafunga. Hizi kauli zimekuja kwa maana mbili katika kufahamu. Maana ya kwanza ni kwamba Shaaban alikuwa akifunga siku za mwanzo, anafunga sana, anambatanisha, akifika katikati za kubaki na jilia zake. Sawa, maana ya kwanza hiyo, alikuwa akifunga, watu wanamuona mtume anafunga, anajuza mtume hata kulaga tena. Akifika katikati anaanza kufanya nini? Kula zake, mpaka watu wanasema mtume hatafunga tena, kwa tunamuona anafuruliza na kula zake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu anajifungia zake nusu, alafu nusu za kubaki anajilia, usimlaumu wala sawa. Huenda ametembelea ile hadithi ya mwanzo au huenda ametembelea huu mwelezo ambao tunaupata hapa. Si kama tunaelewana vizuri? Sawa. Maana ya pili ya huu mwelezo ni kwamba kuna Shaabani ambazo alikuwa anafunga sana na zingine alikuwa anafunga kidogo. Ndio maana ya pili. Huenda zingine Shaabani alikuwa anafunga zake ile ndi jeudi na bedha, basi amemaliza. Sawa ndugu zanguni, yasumu hatta naqula la yuftiru, alikuwa akifunga mpaka tunafikia kusema ya kwamba hata kula. Wa yuftiru hatta naqula la yasum, na alikuwa akianza kula mtume katika funga ya mwezi wa Shaabani mpaka tunafikia kusema ya kwamba hata funga. Maana mielezo hapa kuja miwili. Mwelezo wa kwanza katika fahamu ni kwamba alikuwa anafunga hizi siku za mwanzo kwa kufuruliza, alafu anafuruliza zingine siku za nyuma kwa kufanya nini? Kwa kula. Mwelezo wa pili, miongoni mwa Shaabani alikuwa anafunga siku nyingi, na miongoni mwa Shaabani alikuwa anafunga zake siku chache tu za kawaida. Hizi zote ni maana zinaingia. Sio kila Shaabani wewe utaki kufunga 27 27 27, inabidi unabadilisha badilisha. Sawa, ili usichoshwi na ibada, usichoki. Shabani moja unaweza kufunga siku 15, nyingine ukafunga 27, zingine ukafunga siku 3, zingine siku 10. Badilisha badilisha, haujakatazwa. Hadithi zote zinaweka wazi hayo mambo. Sawa.
Haina maana kwamba ninawakata watu moyo wasifungi siku nyingi nyingi. Kama unaamua kufunga nyingi nyingi, huko mtu wa juhudi sana, jifungie, hamna tatizo hata moja. Na kwa yule ambaye atafunga zake siku chache katika Shaabani, usimlaumu kwa kuwa atakuwa ametembelea mwelezo wa kusema wayuftiru hatta naqula la yasum, na alikuwa akila kama kwamba hatofunga sawa na mwelezo. Maana Shaabani zingine Mtume alikuwa anafunga nini? Siku chache tu za kuhesabika, na anakula siku zingine za kutosha. Miongoni mwa Shaabani zingine alikuwa anafunga siku nyingi, isipokuwa siku chache tu ndo anakula. Kwa hiyo mwelezo wa pili tukasema alikuwa akifunga katika Shaabani nusu, nyingine nusu ya kubaki na jilia zake. Kwa hiyo au alikuwa anafunga zake nusu katika hii 15 ya kubaki, anafunga zake tu zile za lundi jeudi, basi hamna tatizo, hamna nini, hamna shida. Kwa hiyo mtu anaweza kafunga 15, alafu katika ile 15 la kubaki akawa akifunga zile za Jumatatu Alhamisi, hamna tatizo. Au anaweza kafunga siku 15, siku 15 au siku 14 zilizobaki hapa akapumzika zake. Au akafunga zake siku 5 tu, akaanzia ya 15 mpaka 20 akapumzika zake, hamna shida. Kwa hiyo mielezo ni mingi, watu wasipigani vita katika haya masala. Yametoa uhuru mkubwa sana, yametoa uhuru mkubwa sana. Lakini wale ambao tunawalenga sana ni wale wawili nimkwambieni mwanzo, wawe tahadhari, kila mtu ajichunguze. Je, mimi niko katika ile kundi la watu wawili? Ili usije ukafunga baada ya nusu ya Shaabani ukapata uzito wa Ramadhani, kwa kuwa haifai au mtu haruhusiwi kushikamana na jambo la ambalo ni la sunna litakalompelekea kushindwa faradhi. Ikiwa labda mtu wewe itafikia wakati wa kulala usiku, umelala muda mwingi, alafu wewe unajijua uko mkali wa usingizi, usingizi wako ni mkali sana, basi wewe ikiwa utapata fursa ya kusali usiku, ni bora uache kusali usiku ili ufanye nini? Usichelewe alfajiri, sawa unavyojijua wewe, kwa kuwa alfajiri ni faradhi, ile sala ya usiku ni sunna. Ni juu lako wewe kujipanga na kusema kesho insha Allah nataka nilale mapema ili nipate muda wa kusali usiku, ili nipate fursa pia kusali alfajiri. Hapo sawa. Kwa hiyo na mtu sawa na afya yake asije kajiminya kushikana na Shaabani baada ya nusu akashikamana nayo na anajijua yeye ni mdhaifu, kitendo hiki kampelekea yeye kutomaliza mwezi wa Ramadhani, huyo anakuwa amekosea. Ndiyo malengo ya hii hadithi ambayo nimekusomeeni mwanzo kabisa, ambayo nasema idha kana nisfu min Shaaban fala sawma hatta yajia Ramadhan, itakapofika nusu ya Ramadhani hapana kufunga mpaka ije Ramadhani. Kwa huyu mtu ambaye ana uzito katika kufunga au mtu ambaye afya yake sio nzuri, ina udhaifu mkubwa, ni juu lake kupata mapumziko hapa katikati, mapumziko ya siku 10 au mapumziko ya siku 15. Na kwa kumalizia hapa kwenye neno nusu, wanavyuoni wametofautiana. Kuna wale ambao wameona kuwa nusu ni kwenye 15, na kuna wale ambao wameona kwenye nusu ni hata baada kidogo ya 15 na kwenye ni nusu. Yaani mpaka kwenye hata siku 20, hata ukifikia huko pote na ungali kwenye nusu. Kwa hiyo hiyo yote sawa na tofauti za lugha, hiyo yote haina matatizo, ili mradi tu mtu atazame apate siku za kutosha za kupumzika hapa. Kwa wale watu wawili ambao nimekutajieni mwanzo, apate angalau siku 10 au hizi siku 15 za kupumzika katika kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleweshe haya yote ambayo tumeyazungumza, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie sote ilmu na atuzawadie fahamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema, na mwisho kabisa tunamwomba atuingize katika pepo yake tukufu ya Firdausi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulillah Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.